Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Christ belongs to God who side, and unto Allah belongs the sovereign from sky and the earth. And on the day when the hour rise, on that day those who were full of falsehoods will be lost. Then you will see each nation get crushed. Each nation will be summoned to its record, then it will be said unto them, today you are going to be requited what you used to do. This, our book, pronounced against you with truth. Lo, we have caused all that you did to be recorded. Assuring that no one should be worshipable, only Allah. It's only one, has got no any partner. And assuring that the Prophet Muhammad is his servant and his oppositor. Peace, mercy, and God's blessing be to our Prophet Muhammad and his companions, his family, and both of those who were following by charity until during the resurrection of the days. All mankind, after giving Christ to God Almighty and need more of peace, mercy, and God's blessings be to our Prophet, I'm stood in front of you. My purpose is to remind you and myself on those which Allah likes and satisfactory. Jangiri ke jaru mein kya hai gute gat ke para wayu. Ahmad Jali sagat ne uhai sahib ghar ke jannah hai pardis. Karun si karibi to tumuhara Muhammad ye inzi bigani keskisko kanuho karun skisko bayame. Hudani ke ya bana he nuru ki surati Muhammadik. Nazar akiye parde parde andam mita mita andam pia pia wote jami bismillah. Ajiga sham sajide karate he jannati parasa hahe. Ndugu zangu wanadua, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu.
Wallahi, I have only 25 minutes. Ndani ya dakika 25 nilizopewa za kuwanasihi na kuinasihi nafsi yangu, basi nasaha zangu leo zinabebwa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyezungumza ndani ya Qur'ani yenye sura 114, Qur'ani yenye aya 6236, Qur'ani yenye maneno 76,440, Qur'ani yenye herufi 325,273, Qur'ani iliyoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad ili iwape manufaa watu katika maisha yao ya dunia na ya akhera. Katika aya hizo, sura hizo, herufi hizo, leo nataka kuishi pamoja nanyi wanadua katika maneno yaliyozungumzwa na Allah Subhana ndani ya sura ya 17 aya ya 72, Surati Al-Isra. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura ya 17 aya 72, Allah anatoa ahadi maalum, na ahadi hii inamgusa kila kiumbe wa Allah, kila mtu aliyeumbwa na Allah, haijalishi kuwa ni Muislamu si Muislamu, muda wa kuwa ni kiumbe wa Allah, ahadi hiyo inamgusa. Hiyo ni ahadi maalum kwa ajili ya watu maalum.
Waliojichagulia kuishi maisha maalum katika ulimwengu ulioumbwa na muumbaji maalum ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu Jalla Jalaluhu. Qala Allah Ta'ala ba'da billahi minash shaitani rajim, wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sadaqa Allahu al-azim. God said in the whole Quran, the mankind who going to be total blind in the world life, and that mankind will be total blind during the resurrection of arrangement, and that mankind will be lost. Oh, that mankind will go astray. Translation of this revelation, when God told us to do of our Prophet Muhammad, is the part of good preparations. In fact, good preparations prevents bad performance. And this summarization, this revelation, when it will be listened without get summarization for yourself, you will specialize before to be specialized by Allah. Because in theoretical of the world life, when you will look for yourself and look for the preacher who is preaching now, you will get answer that who is blind in the world life. But in order to get Allah's sacrifice, you must be in the hall attentively. Then Allah will give you sacrifice of this revelation. All of us, let's say that inshallah. Waislamu na wale ambao sio Waislamu, maneno ndio nukuu mbele yenu yaliyotamkwa na Allah. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, na ndiyo Mtume anatuambia mimi na wewe. Anatuambiaje? Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Na yeyote yule mwenye kuwa kipofu katika maisha ya dunia, huyo ndiyo kipofu mpaka kwenye maisha ya akhira, tena atakuwa mwenye kupotea. Ndugu zangu wanadua, aliyetafsiri hii Qur'ani kutoka katika Kiarabu kwenda kwenye Kiingereza, neno total blind aliwekea bracket. Kwa sababu gani? Hapa upofu una vigawanyo. Kuna mtu yeye kikiwa karibu anakiona, kikiwa mbali hakioni. Huyu anaitwa partial blind. Alafu kuna mtu yeye hawezi kuona mpaka avae vyombo maalum vimsaidie. Huyu anaitwa low vision. Kuna mtu yeye haoni, thumma haoni, kadhalika haoni, hakuna kwake matumaini ya kuona. Huyu ndiye anaitwa total blind. Na walillahi alhamdu, mimi ninayezungumza mbele yako ni total blind. Mimi ni kipofu tangu kuzaliwa, sikupata kuona kama wewe ulivyojaliwa na Allah kuona. Alafu na mimi natamani nione angalau wakati ninakupa habari hizi niwe na kuona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala matamanio hayo kwangu kayakatisha, kayaleta kwako. Maana yake wewe unanisikia na unaniona. Nataka ukiondoka hapo uondoke na kitu cha kujifunza. Tuseme insha Allah. Mimi ni total blind. Hapa tulipo, hata kama ukichukua simu yako ukaweka upande wa tochi ukawa unanimulika, wallahi mimi sijui kama namulikwa mpaka wewe simu yako itakuandikia battery low. Manake mimi ni total blind. Hivi tunavyozungumza, hata kama ukiamua kuvaa viatu vyako ukaondoka kisailesa, hata kama wote mtaondoka, muda wa kuwa sauti yangu inarushwa, basi mimi nitafikiri watu wapo, nitaendelea kuhubiria ukumbi. Manake mimi ni total blind.
Allahumma salli.
Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote Atakayekuwa kipofu duniani huyo ndiyo kipofu mpaka akhera, tena atakuwa mwenye kupotea. Haya maneno ukiyasikiliza na kuyabakisha kwenye ukumbi wa dua, wewe utajifaulisha kabla hujafaulishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Katika mtazamo wa maisha ya dunia tulionayo, tunayoishi, ukijitazama wewe unayenisikiliza na ukimtazama mimi ninayezungumza, kidunia mimi na wewe nani kipofu? Kidunia, narudia, wewe unaniona mimi, mimi sikuoni. Mimi na wewe nani kipofu duniani? Wewe unaniona mimi, mimi wewe sikuoni. Anayeonwa na anayeona ni nani kipofu? Anayeonwa ndio kipofu. Maanake mimi ndo ninayeonwa na mimi wewe sikuoni. Lakini ili upate sacrifice katika maneno haya, kwa nini Mwenyezi Mungu amesema maneno haya? Basi hudhurisha fikra na akili katika ukumbi wa dua, na insha Allah Mungu atakupa sacrifice. Sema insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, na ili tufahamu mradi wa maneno haya, turudi moja kwa moja kwa Mtume Muhammad. Na hapa tunakutana na mtu aliyekuwa akiitwa Abdullah ibn Umm Maktum. Abdullah ibn Umm Maktum. Man huwa Abdullah ibn Umm Maktum? Ni nani huyo Abdullah? Huwa alladhi kana a'ma fi zamani nabii Muhammad. Abdullah ndiye alikuwa kipofu zama za Nabii Muhammad, na walikuwa vipofu wengi mfano wake, lakini hapa kataja Abdullah kwa sababu kuna tukio maalum ambalo Mwenyezi Mungu alilieleza katika Abasa kule. Tukio hili muhusika wake ni Abdullah ibn Umm Maktum. Ndugu zangu wanadua, lamma qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qawluhu ta'ala wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Alipoyasoma Mtume Muhammad maneno haya, faata Abdullah ibn Umm Maktum ila nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa kana yabki. Abdullah ibn Umm Maktum aliposikia kwamba imeteremshwa aya kwa bwana Mtume, aya inasema mwenye kuwa kipofu duniani ndio kipofu mpaka akhira, Abdullah akaomba ashikwe mkono na alikwenda moja kwa moja mpaka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena alikaa akiwa analia. Mtume akamuuliza Abdullah, ma yubkika ya Abdullah, kinakuliza nini we Abdullah? Abdullah anajibu, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma yut'ibni shay'a, hakinipi shida chochote, illa qawluhu ta'ala allati nazala ilaika, linalonipa shida ni tamko lake Mwenyezi Mungu ambalo limekuteremkia. Mtume Muhammad anamuuliza Abdullah, tamko gani hilo? Akamwambia, Mwenyezi Mungu amekwambia wewe mtume ya kwamba vipofu wa duniani ndio vipofu wa akhira. Wa ana a'ma, na mimi ni kipofu. Wa raditu an akuna a'ma fi dunya, na nimeridhia, nimekubali kuwa kipofu katika maisha ya dunia, pamoja na changamoto nzito na ngumu na kubwa ambazo zinatukabili vipofu, lakini vipofu hata robo yake kukabiliana na changamoto zile hatuwezi. Tunapitia katika mazingira magumu sana, tunapitia katika changamoto ngumu sana. Mimi nimeingia jana hapa saa 8 usiku, nataka nikupe moja ya changamoto. Wakati ninatolewa kutoka nyumbani kwangu kupelekwa Magomeni, nilipofika mahala nikakataliwa na gari ya kwanza. Nashikishwa mlango wa gari, kondakta anagonga mlango, dereva anaondosha gari. Nikakataliwa na gari ya pili, nashikishwa mlango wa gari, kondakta anagonga mlango, dereva anaondosha gari. Nashikishwa gari ya tatu, ile alitokea mtu akakaa mbele ya gari, Akamwambia dereva, fanya moja kati ya mawili, nigonge mimi umwache huyo mlemavu, lakini mpakie huyo mlemavu, mimi usinigonge. Chagua mmoja kati ya mawili. Safari ya kutoka Kiwalani kuelekea Magomeni Mapipa ndipo nilipokuta gari ambayo imenileta moja kwa moja hapa. Nataka nikwambie mwanadua, uone changamoto zinazotukuta vipofu. Lakini wewe usijali changamoto za duniani. Ikiwa sisi tunakutana na changamoto za duniani, wewe jiandae na ujitayarishe na changamoto za upofu wa akhera. Nimepandishwa kwenye gari kabla sijakaa kwenye kiti. Kondakta anamwambia dereva wake, ondosha gari, ishatukuta bahati mbaya. Alafu dereva anamuuliza konda wake, tumetokewa na nini? Konda anamwambia dereva wake, dakika kama 3 zilizopita kuna mchawi kaingia kwenye gari yetu katuwekea jiwe. Sijui mnanielewa wanadua? Kuna nani kaingia kwenye nini? Kaweka nini? Maana yake nini? Mchawi ni yule mtu aliyemshika kipofu mkono kumwelekeza kwenye gari, na jiwe ndio yule kipofu aliyopandishwa gari kwa kuwa halipi nauli. Hivi unaweza ukaweka jiwe ukadai nauli? Jamii imetufikisha vipofu hapa. Sasa nakuleta hapa ili ujue changamoto ambazo unakutana nazo. Jamii imetufikisha. Unajua, I am only total blind but we are together in other departments. Wewe Dr. Sule unajua, I am only total blind but we are together in another department. Yaani mimi ni kipofu tusioni, lakini kwenye idara nyingine tupo sawa. Mimi ni mtoto wa mtaa, lugha za kimitaa najua. Mimi ukiniambia salamu alaikum nitakwambia wa alaikum salam. Ukiniambia pamoko nakwambia BA. Yaani manake lugha za kimitaa pia najua. Ukiniambia WhatsApp nakwambia cool. Lugha za kimitaa najua. Ilipofikia hali ile mimi kuitwa jiwe kwa sababu silipi nauli, nilihuzunishwa sana, nilifadhaishwa sana, nilinyongeshwa sana. Ukafika wakati mpaka nikamlaumu Mwenyezi Mungu, wakati Mwenyezi Mungu hastahili kulaumiwa. Nilimwambia, madhila haya ya Rabbi, wewe ndio msababishaji. Hivi baada ya kunikoseshea mimi macho kuona, alafu wewe ungenitengenezea mazingira ya usafiri, walau ningekuwa na usafiri wangu mwenyewe binafsi, haya yasingenikuta ya Rabbi. Lakini umenikoseshea kuona, alafu bado unaniingiza kwenye dimbwi la changamoto ambalo siwezi kuliepuka. Sasa hayo ni maombi au lawama? Hizo ni lawama, na Allah hastahili kulaumiwa. Tunapitia kwenye changamoto ngumu sana. Lakini Ijumaa ya mwezi 24 Ramadhani nilikuwa nakwenda mahala fulani kutoa mauidha kama hivi. Nilikuwa nakwenda ndugu yangu mmoja anaitwa Uthman Mgwanduke. Tukafika mahala, kwa kuwa muda ulikwisha, ikabidi nimwambie kaka akachukue bodaboda ili tuwahi. Kaka naye wakati anakwenda kuchukua bodaboda akasahau kuniarifu kwamba mimi nishatoka hapo. Tahamaki simu yangu ya mkononi ikaingia message. Ilipoingia message, nikisogeza mguu wangu kushoto na gusa mtu, nikafikiri ndio kaka. Naambia kaka, tafadhali nisomee message hii. Alipopokea yule aliyepokea, yeye kaenda kusomea message huko mbele. Mimi nafikiri nampa kaka nisomee message, kumbe simu na ikabidhi mikononi kwa teja, anakwenda kusomea message mbele. Hivi kama na mimi ningeona kama unavyoona wewe, ningeshindwa kutofautisha sura ya ndugu yangu na sura ya teja. Hizo ni changamoto. Lakini si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala kajalia mimi na mke na watoto wawili. I am only blind but we are together in another department. Na mtoto wangu wa kwanza wa kiume anaitwa Abdallah. Mtoto yule ninapoachana naye kwa muda fulani, nikirejea nyumbani huwa ananigusa tumboni na najua hii ni ishara ya kutaka kubebwa. Wanaokuja kutazama wakati nimebeba mtoto wanaambia, Ustadh Rajab Mungi, mtoto huyu kama imevuliwa sura yako ikabandikwa kwake. Hapa napo Ubinadamu unanijia na huzunika sana. Kwa sababu gani? Na mimi natamani kuona jembe langu kama Dr. Sule anavyoona jembe lake, lakini mimi natamani Allah kaondosha hayo matamanio. Ni changamoto, sio changamoto? Abdallah anamwambia Bwana Mtume, mimi nimeridhika kwa kipofu, japokuwa changamoto zake ni ngumu, lakini kwa nini nimeridhika? Annaha qadarullahu ilayya, haya ndio makadirio ya Allah subhanahu. Sasa wewe ambaye huna kawaida ya kuridhika na makadirio ya Allah, ukiumwa unaona unaonewa. Allah akikukadiria riziki unaona unachukiwa. Allah akikujalia mitihani unaona umetengwa. Ukiwa huyataki haya, msikilize Mwenyezi Mungu anasema, faman lam yarda biqada'i wa lam yasbir ala bala'i wala yaqna'u bi'ata'i wa lam yashkur ala ni'mai falyakhruj min tahta as-samai walya'bud rabban siwai. Asiyeridhika na hukumu zangu, hana subira juu ya mitihani yangu, hana shukrani juu ya neema zangu, hatosheki juu ya pato langu, falyakhruj min tahta as-samai, atoke ende chini ya mbingu yangu, walyabudu rabban siwai, akamwabudu Mungu kinyume changu, Mungu ambaye atakuwa anamlealea kama yai la kuku. Lakini kama Allah ndiye huyu, lazima mitihani ikujie. Ila mitihani inakuja katika namna mbili. Wewe unayepatwa na mitihani ni mja au kiumbe? Mja maana yake ni yule anayeishi chini ya matakwa na sheria za Allah, akahifadhi mipaka ya Allah, kabla hajafanya lolote akamtazama Allah mbele yake. Huyu ndio mja. Sasa mja huyu mitihani kwake ni sehemu ya kupandishwa daraja. Lakini kama kiumbe yupo kwenye ulimwengu unaoitwa potelea mbalini, na akaamua kujichagulia maisha hayo ya potelea mbali, huyu ni kiumbe. Kwa hiyo huyu mitihani kwake ni sehemu ya adhabu, na baada ya mitihani hiyo atapelekwa mahala panaitwa ole wako kuja hapa. Wenyeji atakaowakuta pale wanaitwa laiti ningelijua. Kwa nini? Huyu ni kiumbe aliyejichagulia maisha ya potelea mbali. Mitihani ipo katika sura mbili. Kwa hivyo Abdallah ibn Maktum anamwambia Bwana Mtume, mimi nimeridhia kwa kipofu duniani, lakini nikiwa nina matarajio na matamanio, kikifika kiyama nipate kukujua Mtume kama ninavyokujua duniani kwa kusikia. Lakini mbona Mwenyezi Mungu anakuambia vipofu wa duniani ndio vipofu wa akhira? La astati'u an akuna a'ma fil akhirah, mimi siwezi kuja kwa kipofu akhira. Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanadua kwa ujumla. Abdallah anakubali upofu wa duniani, akubali upofu wa akhira. Kwa nini? Kwa sababu upofu wa duniani ni makadari ya Allah. Allah akitaka uwe kipofu lazima utakuwa kipofu, na kadari za Allah, matakwa ya Allah huwa hayafutiki na hayabadiliki. Matakwa ya Allah hayabadiliki. Na lau matakwa ya Allah angekuwa yanabadilika, mimi ningekuwa ninakutazama na ninakuona kama unavyonitazama. Kwa transfer kenda Muhimbili, zikafanyika huduma za kufanyika, akarudi tena Bagamoyo vijijini. Sasa Allah anataka kumjulisha kwamba mimi nishaamua na nishataka kiumbe wangu awe kipofu. Wakati mama ananiogesha, jicho langu la mkono wa kushoto hili linatoa goroli yake ya ndani, inadondoka mikononi kwa mama. Hapa ndio Allah anamjulisha mama ya kwamba nilishakadiria huyo awe kipofu, hakuna wa kufuta kadari zake. Na ukitaka kuthibitisha hilo pia, hebu jiulize wewe unayoona hivi, kwa jema gani unalolifanya mpaka Mungu akaridhika na wewe akakupa nuru ya macho free of charge? Moja. Mbili, unaitumiaje neema hiyo katika kuperuzi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unatumia neema hiyo katika kumtafuta Allah au unatumia neema hiyo katika kuperuzi habari za udaku ambazo hazina manufaa kwako duniani wala akhira? Maana mwingine kaperuzi neema ile katika habari za kumtazama Maua Tego anasema nini, Aisha Vuvuzela anasema nini, Fatma Nyoro anasema nini, alafu anayachukua yale ya Maua Tego. Kwa baadhi ya kina mama anayachukua yale Maua Tego, anakuja kufanya kibri kwa mme wake. Dr. Sule, unajua hiyo? Kuna baadhi ya watu wanachukua zile nyimbo za Maua Tego Anakwenda kufanya kibri kwa mme wake, labda kodi ya nyumba wanadaiwa, huyu mwanamama anataka beseni ampelekee shoga yake, beseni 350,000 mpaka 400,000. Mume wake akimwambia bwana, hatuna uwezo huo. Sikiliza mwanamama anaposema. Kwanza anamtazama mume wake kwa kibri, alafu anaongea maneno haya: sikuelewi ukoje, una soni wala haya, nashindwa kukufahamu. Tafadhali usinifuje ukantumia vibaya, mwanamke bidhaa hadimu. Yaani kwa namna hiyo ndivyo unavyoitumia neema ya macho aliyokupa Mwenyezi Mungu bure. Shukrani yake kutumia neema hiyo kumkasirisha mume wako. Lakini hapa Allah wahifadhi wanadua wa Islam, Islamic Dua Center, Allah wahifadhi, msiingie katika makundi haya. Lakini rudi nyuma kwa tuliokosa hiyo neema hiyo. Na sisi je, tumemfanyia nini Allah mpaka akaamua atuadhibu kwa kutukoseshea kuona? Maana yake haya ni makadirio ya Mungu. Wewe unayeona leo ni kipofu mtarajiwa, wewe unayetembea leo ni kiwete mtarajiwa, hata wewe unayeongea leo ni bubu mtarajiwa, wewe unayesikia leo ni kiziwi mtarajiwa, wewe uliye hai leo ni maiti mtarajiwa. Lakini Abdallah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la astati'u an akuna a'ma fil akhirah, siwezi pia kwa kipofu akhira. Kwa nini? Upofu wa akhira si makadirio, bali upofu wa akhira ni adhabu katika adhabu zilizoandaliwa na Allah, na adhabu hizi ni kwa wale waliojichagulia maisha maalum. Allah anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Wana upofu wa akhira Mungu anataka yule asiyekuwa tayari kudumu na utajo wangu akapuuza maneno yangu, moja, atakuwa na maisha ya dhiki sana. Mbili, siku ya kiyama tutamfufua kipofu. Atasema kumuuliza Mwenyezi Mungu, mbona umenifufua kipofu na mimi nilikuwa naona? Mwenyezi Mungu atamwambia, ndio hivyo hivyo, zilikujia aya zetu ukapuuza, na leo tunakupuuza motoni. Sasa upofu huu ndio anauogopea Abdallah ibn Maktum, upofu huu ndio anauogopea mimi. Je, wewe uliyepewa uono mfupi wa maisha ya dunia, roho yako ikiachanishwa na dunia, macho yamezimika, habari za dunia huoni tena, utaona habari za akhera. Unajiandaa na upofu huu? Mtume Muhammad akamtazama Abdallah ibn Umm Maktum, Mtume akapatwa na huzuni. Alipopatwa na huzuni akatazama chini, fanazala alaihi Jibril, akateremkiwa na Jibril akamwambia, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubi allati fi sudur. Mwambie Abdallah, yanayopofua sio macho, zinazopofua ni nyoyo ambazo zipo vifuani. Kwa maneno haya ya Allah subhana, yawezekana unayeona duniani akhera ukafufuliwa kipofu au ukaendelea kuona. Hata mimi nisiyeona duniani akhera Allah akanijalia macho kuona au nikafufuliwa kipofu. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allah la yanzuru ila aswarikum wala ila amwalikum walakin Allah yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Hakika Mwenyezi Mungu hatazami mali zenu wala maumbile yenu, bali Mwenyezi Mungu anatazama sura nyoyo zenu na matendo yenu. Kuna mshairi mmoja anasema, likulli masnu'in sunia liajli sani'u, kila chenye kutengenezwa kimetengenezwa kwa ajili ya mtengenezaji. Msemo huo tutakuwa tunasema hivi, likulli makhluqin khuliqa liajli khaliqi, kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa ajili ya mwenye kuumbwa. Nimalizie nasaha zangu kwa kuwapa ujumbe mfupi sana ule ambao unapatikana kwenye zile alphabet za Qur'an, nazo ni alifu mpaka ye. Tuseme inshallah. Miujiza ya Qur'an ilivyo, kila herufi utakapokuwa unaitamka basi unapata message. Alphabet za Kizungu ukiitamka A itabaki kwa A vile vile. Ili upate ujumbe lazima ije pengine A, AIDS ndio pengine utapata Acquired Immunodeficiency Syndrome, au labda ukisema labda WHO ndio utapata the World Health Organization. Lakini ikibaki W itaendelea kubaki W hivyo hivyo. Lakini miujiza ya Qur'an, kila herufi ukitaja unapata maana yake. Na leo ndio nataka nikuachie herufi hizi uondoke nazo, ujifunze kupitia ujio wangu mimi Rajab Abdallah Mungi. Na nikishakupa herufi hizi ndio ninakukabidhi kwa Mungu moja kwa moja. Ukizifanyia kazi Allah akuongoze, lakini pia usipozifanyia kazi, kama ukuzifanyia kazi kwa bahati mbaya, Allah alete huruma yake uongoke kwa herufi hizo. Na usipozifanyia kazi kwa dharau, mimi sikuombei adhabu kwa sababu tumekatazwa kuapizana. Lakini leo nataka nikuachie hizi herufi, tuseme insha Allah. Herufi ni alifu mpaka ye, herufi ni alifu mpaka ndio nakupa sasa. Unaposema alif, manake alif aliyotuumba Mungu, B baada ya kutuumba, T tukaletwa duniani, F thawabu zake ni nyingi, Jim jumla yake haijulikani, He hesabu yake imekamilika, He hasara kwa viumbe, Dal daima milele, Dhali dhahabu na fedha, Re rahisi kwa matajiri, Ze zaka nzito juu yao, Sin saini tumetia, Shin shaka hapana, Swali swala tano kutimiza, Bad dhahiri imefika, Pwe tamaa usiweke, Bwe dharau usiweke, Ain alama zake Mwenyezi Mungu zimeenea, Ghain ghadhabu zake ni kubwa, Fei fahamu utakufa, Kaf kabrini utaingia, Kaf kuna adhabu na neema, Lam lawama hakuna, Mim majibu kwa hasara, Nun namna utavyowajibu, Wau watakusikiliza, He hakuna hoja, Lam alif alif hamza, ye yote yamekwisha. Huo ndio mtiririko wa alphabet. Sasa nimalize kwa kusema to worship Almighty God is responsible for each and every mankind, so that each and every mankind must one's best, must one's use best, and must use one's best to fulfill such a commandment. In fact, if no mankind responsibility must be responsible. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuseme masha Allah. Tuseme tena masha Allah. Tuseme tena masha Allah. Sheikh Rajabu Mungi mmemwona? Sheikh Rajabu Mungi mmemsikia? Sheikh Rajabu Mungi ni muhadhiri wa dini. Sheikh Rajabu Mungi ni mwanadua. Sheikh Rajabu Mungi ni shekhe. Sheikh Rajabu Mungi ni mwalimu wa madrasa, ndiyo kazi yake. Maisha yake yote anaendesha darasa za kufundisha watoto na wanawake. Sheikh Rajabu Mungi ana wanafunzi zaidi ya 350 wanaosoma dini kwake. Sheikh Rajabu Mungi hana gari, hana baiskeli, hana guta, hana pikipiki. Nitumie fursa hii kuwaomba marafiki zangu duniani kote mlipo. Nitafurahi kuona Sheikh Rajabu Mungi ana usafiri wa kumpeleka popote katika kazi zake na ana biashara itakayoendesha maisha yake akiwa anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Sheikh Rajabu Mungi nafanya naye kazi muda mrefu. Changamoto iliyotufanya tuchelewe kumleta Tabora ni mazingira ya kuishi, kwa sababu wakati tumekuja Tabora tulikuwa tukikaa hotelini. Mazingira ya shekhe hawezi kukaa hoteli, kwa sababu hoteli kila mtu lazima alale chumba chake, anasindikizwaje chooni? Lakini baada ya mimi kupanga nyumba hapa, ni kuhakikishieni wana Tabora mtamfaidi sana Sheikh Rajabu Mungi.
Mimi naamini leo amepiga starter, hata gia hajaweka namba moja wala oili haijachanganya katika injini. Narudia tena kuwaomba marafiki zangu duniani ambao wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, mtafutieni usafiri Sheikh Rajabu, mtafutieni vitega uchumi vitakavyoendesha maisha yake. ZVP Online TV, Dr. Sule TV, Masjidi Mtoro Online TV, Saimu Gwao Online TV, popote mtakapozitazama klipu hii, nimeamua leo nimlete rasmi hadharani ili muweze kumuona na muone kwa kiasi gani mnaweza kumsaidia. Ili ni jembe na tutatembea nalo maeneo mengi katika kazi ya dawa. Tuseme inshallah. Waliochangia tu hapa pesa nilizozishika mkononi ni kama 120,000, 130,000. Na hii ni zawadi mliotoa bila ya kuombwa. Sasa tumemaliza kwenye ukumbi wa mawaidha, sasa nataka afanye dua. Kila mtu anayejiona mwanamke amebale, ziba mwili wako na shingo yako vizuri, uone hatua ya pili, ndio utajua hiki ni kipaji katuachia Mwenyezi Mungu. Kamtihani kwa kukosa macho, lakini kampa vitu vikubwa katika maisha yake. Naomba jifunike sasa, tuingie katika dua. Sheikh, utasimama kwenye dua utakaa? Asante. Kwenye dua sasa.